Mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu.
Na mtazamaji, huku siku 16 za kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia zikitamatika, imebainika kwamba wanaume eneo la Kajiado wanakabiliwa na dhuluma hizo, wengi wakiwa wanachapwa kudhulumiwa na wake zao. Kwa mujibu wa takwimu, imebainika kwamba chanzo ni wanaume kurejea nyumbani mkono tupu bila chakula cha siku, hali wanayojipata pabaya mno mbele za wake zao. Kulingana na mke wa gavana wa Kajiado Edna Lenku, amedokeza kwamba ripoti hiyo imebaini peupe kwamba wanaume wanaumia zaidi. Amewataka washikadau kutimiza wajibu wao na kukomesha suala hilo.
Na uongozi wote uliopo, kwaya hii inapojiandaa, na pia wana famasi pale kwa sababu ya magonjwa tofauti.
Watu wanaposikia dhuluma za kijinsia mara mingi wanafikiri kwamba ni wanawake na wasichana peke yao ndio wanaodhulumiwa. Lakini kwa wakati huu tunaona kwamba katika jamii zetu kila mmoja wetu anapata dhuluma zake. Na hapa Kajiado haswa, baada ya kile kiangazi kikubwa ambayo kimepita, wanaume wengi wako sasa na shida ya kimawazo kwa sababu ya kupotea kwa livelihood zao, hawajui sasa watafanya nini. Na mara mingi utakuta hiyo inaleta vita ya nyumbani, na hata wao pia wanaume wenyewe kuumia kiakili, na wengine wao pia hupitia dhuluma. Pengine mara mingi wanafikiri, watu hufikiri kwamba ni wamama tu ndio wanachapwa, lakini hata pia wanaume siku hizi tunaona kwamba wanachapwa.
Wanaume wanapata viboko, zingine unajua uchumi inakuwa ngumu, na hata zingine unakosa kupeleka hata unga ile nyumbani, na ukikuta huko nyumbani unakuta mke labda kama ni mkali. Saa ingine wanaume pia tunapitia shida, na tungetaka tupate uwezo pia wa uhuru wa kujisema, kwa sababu mengi ni yale tunapitia kama wanaume, lakini kwa sababu inakuwa viewed kama tabu, hatuwezi ziongea.